Sababu ya kwanza ya kufunga kula chakula, biblical fasting. Sababu ya kwanza ni kujinyenyekesha. Na Biblia inasema ukinyenyekea utafanya nini? Washa uone hii kanisa watu wakifunga 21 days watatawala Nairobi, wacha niwaambie. Watatawala kila mahali ukienda utakuta mtu wa hapa amesimama hapo mkubwa. Maana kabla ya muinuko ni kunyenyekea. Na kunyenyekea sio kutembea hivi. Kutembea hivi ni kuinama. Kunyenyekea ni hapa hakuna kitu. Na si kwa sababu umekosa, ni kwa sababu ya Bwana. Na by the way, ukifunga 21 days, pande ya economy ya mshahara yako itakuwa mzuri sana, maana hautakula. Unaona hiyo tumbo yako inakulanga pesa nyingi. Ukihesabu chai ya asubuhi, lunch hapa town, chakula ya jioni, uhesabu ufanye kale 1 over 1 plus 2, utaona kazi nyingi umefanya Nairobi ni tumbo ilikula. Hakuna mahali pengine ilienda, ilienda kwa stomach. Na ni makosa sana kukula more than a quarter of your salary. Ni kufanya kazi ya githiururi ya round. Ati mnakatana na nusu, ati nyumba inachukua nusu na stima na tikiti ya kuingia town. Nusu hiyo ingine ni wewe. Paka Mungu anajaribu kuitisha kitu, anaambiwa stop.